Hiyo time nilianza race kukimbia 2023, nilikuwa na challenge mingi juu nilipatwa na injury I think 2024, nikapatwa na injury ya one year one month, nikakaa. After hapo nikatoka injury, nikaenda training, nikakuja nikaenda cross country ya Eldoret, nikakuja position 5. After that nikakuja nikatrain, nikaenda race yenye ilikuwa Dubai, nika race 15, nikakuwa position 1, nika race 800 meters, nikakuwa position 2. After hapo nikakuja kukimbia hizi za AK meeting, nikakimbia kwa Nyayo 1500 meters, I came position 2 in seniors. After that tukaenda tukatrainia Nigeria, tukakimbia, nikakimbia Nigeria under 18.
Last year.
Yeah, I came position 1 in 1500 meters in Nigeria. After Nigeria tukakuja tukatrainia cross country. Cross country, after cross country si kukimbia poa hivyo. Tukakuja tukaenda, tukakuja tukatrain, kocha akatutafutia race kwa South Africa, tukaenda one week, tukakuja tukakaa. After tumefunga shule tukaenda 2 weeks, tukarudi, tukakuja tukatrain. Sasa tukaongojea World Under 20. I think nilienda South Africa nikakimbia race tatu ama ilikuwa nne, tukarudi sasa tukakuja kutrainia under 20, tukamaliza under 20, nikaingia position 2. I make the team World Cross Country. It's not World Cross Country, World Under 20. Nika make team, nilikuwa position 2 1500. Na after hapo tukaenda Morocco, nikaingia position 1, position 10 Diamond League, nikakimbia time ya 4:03 in 1500 meters. Ilikuwa challenge, sijai kimbia Diamond League. This is my first time, but I try my best. Hata sio kumshinda. My dream huwa na as in choose 15 juu nilianza kukimbia nikiwa game za shule, ikanifikisha nationals. Hivyo tu ndio nilianza kupenda 15 until now it is my best race. Kwa hii race yenye tunaenda ama in future, in future ningetarajia niingie senior, nikimbie poa.
No, kwa hiyo career umeingia kukimbia in future, yes.
Ningetamani kuwa na best, nikuje na best time na nikuje na medal.